Ah, oh mwanangu malume chao.
Ya, oya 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 mwanangu KISHOP. Sana askari wangu vipi mwanangu?
Inakuwaje wewe? Poa kama malume.
Ile mwanangu malume vipi askari wangu?
Da, kama kawaida mwanangu.
Ah, mwanangu.
Hmm?
Inakuwaje kwanza askari wangu?
Da, kama ulivyosikia milio mwanangu, unajua Beach Boy mimi nilichukua tu baridi safari fresh.
Ah, mwanangu.
Sasa kitu kimoja ninavyokuambia.
Eh, mwanangu.
Wakati natoka hapa, unajua chuma ile kumbe ilikuwa imetoka hapa inaingia poti ya Tanga. Yaani imetoka hapa Dar ikasema ingie Tanga. Umeona?
Oya kwanza hichi hapa cha baraka mwanangu hicho yeye unaweza kaanza nacho askari wangu afu ili story zinoge kwanza mwanangu.
Baridi.
Da, mwana wezi amini mwanangu, wezi amini mwanangu.
Ah, mwanangu wewe kitambo sijala eh. Eh.
Nilivyosikia vile da nikasema mchizi wangu mwanangu hapa alivyokuja oya mwanangu nchaumi mambo yakikaa sawa malume nini.
Eh.
Oya mwanangu mimi nitakuspendia da mwanangu nikawa napiga mahesabu da mwanangu sasa kama mambo yameenda hivi itakuwaje askari wangu?
Ah, so poa hapa ilikuwa baridi nimefika, wacha alijipindua nikaingia ndani ya ndonga.
Oho.
Ndonga imetoka hapa, ile ndonga ilikuwa inaingia Netherland ile, Uholanzi ile.
Okay.
Nilikuwa ndo naondoka nayo chuma. Sasa kumbe imetoka hapa, ilikuwa ina mizigo mingine inaenda kuchukua Tanga rafiki yangu. Sasa kutoka hapa chuma imefika Tanga. Sasa kuna chief engineer alikuwa yuko chini kwa sababu mimi nilichukua upande wa cargo. Chief engineer alikuwa anazunguka zunguka. Umeona? Sasa sijui ilikuwaje, sio aliniona, sio kuna makamera, ndo akaja akanichukua kwa nikapelekwa migration pale Tanga. Wakanifanyia mpango ndo nikaletwa mjini Dar es Salaam hapa. Sema sio swala malume. Mr. Kusanda mwanangu chao. Mimi nimekuja nataka niondoke tena unajua.
Ah mwanangu sema. Mwanangu naliamsha tena malume.
Mimi naliamsha mwanangu Dar es Salaam salau malume. Mimi naondoka. Wanangu wananisubiri huko kina Musa mkono kama.
Aiyo. Aiyo mwanangu linaitwa kuna kukata tamaa mwanangu malume.
Nakata mkono vipi malume?
Ah! Kwa sasa lakini mwanangu hamna mambo yote yalitokea mabaya labda wewe kudhurika nini nini.
Sio poa mwanangu. Hamna, yani kutoka na mimi mwenyewe sina, unajua mimi mwenyewe baharia nini najua kila kitu, si unajua.
Mimi sinakubali malume mwanangu.
Kwa sababu nishaanza kuleta tata kwa sababu walivyonikamata pale sikutaka tantalila zote, nikataka nione kampeni kwanza. Nikapanda, si unajua hiyo ndio faza house faza body, nikaona na kila kitu nini, sema ikawa baridi, katoa pale migration nini, wakanitendea uzuri kwamba chuma ilikuwa haijaenda mbali sana malume.
Ah, maskini.
Mwanangu hapa ndo naingia mtaani hapo nataka nikanani. Vipi hakuna milio milio mtaani?
Ah! Milio hii ikosekane mtaa huu.
Eh.
Mtaa huu kwa mama kesi huku kukosekane kazi milio.
Mm. Eh. Eh.
Ah, baba hapa ninavyokuambia kashatoka mwanao ule nani? Super Ugoko.
So mwanangu.
Baba katoka hapa sasa hivi ninavyokuambia mwanangu, nilikuwa nakata hichi kitu. Muone kiona hichi hata sijakinyonga mwanangu.
Eh.
Nilikuwa nakikata hapa.
Anasemaje?
Anakuja hapa, oh, nasikia mwanao si mambo yamefeli, si kakamatwa, si yuko jela, atoki tena na si mimi anakutafuta.
Kwa kaja kunitafuta. Baridi, mmekuja ninge mtaani. Vipi dawa bado unauzia mwanangu?
Ah, mwanaume mimi sina kusikilizia mwanangu, nilijua ukifika huko mambo yakiwa mazuri. Au unaniambia wewe mwanangu njoo unaenda bandarini tayari mzigo ushaingia.
Oa. Baridi bwana, wewe usiwaze mwanangu.
Au sio mwanangu?
Wakakutana na shopu huyo.
Ewe, umo.
Kiande huyo, kala sala huyo.
Umo. Huyo nakubali malume.
Oa baridi.
Oya maisha kweli mwanangu haya. Da, mwanangu ungekuta mwanangu ananipa mizigo da. Sasa mwanangu mchizi wangu yule. Da. Sema kwa kweli iko salama. Mungu ni wema.